Rastiboni wa Yanga.
Ya, niambie blaza.
Poa kama kawaida.
Kama kawa, kama kawa.
Mmepata matokeo leo bwana, mnashinda bao 1 dhidi ya Ruvu Shooting. Ushindi ambao unaonekana mwananchi kama leo haukufurahia sana hivi, sio kawaida yako ambayo nimekuzoea.
Actually sijafurahia ushindi wa leo kwa sababu inafikirisha sana timu kama hii inaelekea mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika afu inacheza mpira kama huo. Leo unaondoka na pointi 3, goli amekusaidia kufunga mchezaji wa timu pinzani. Una wachezaji class ya kina Mayele, kina Kennedy Musonda, kina Magician Stefano Aziz, kina Mudathiri Yahya. Kwa hiyo inafikirisha. Nashukuru Mungu kwa sababu tumepata pointi 3 kuelekea ubingwa, kutetea ubingwa wetu, lakini actually mpira mzuri sijauona. Na nashindwa kuelewa shida ni wapi, kwa sababu watu wengi wanamtukana Moloko, wanamtukana Ambundo. Ambundo muda aliocheza huwezi kumtukana mchezaji yoyote kwenye mechi kwa muda aliocheza. Tuje kwa Moloko. Ukiacha ile big chance ya leo miss Moloko, sidhani kama kuna sehemu Moloko amefanya kosa. Lakini ninachokiona kwa timu yangu shida ilikuwa kwenye midfield. Tulikuwa tuna midfield wengi wanaofanana. Midfield wa Yanga leo wote walioanza Sure Boy na Mudathiri wote wana ball position. Tulikosa midfield mwenye ball territory. Unajua Mudathiri na Sure Boy wakiwa na mpira sana, yani Mudathiri na Sure Boy wakiwa na mpira ndio unaona ni wachezaji ni viungo wa design gani. Wakiwa hana mpira wanakuwa hawako mchezoni kihivyo. Tulimkosa mtu kama Magician Stefano Aziz Ki ambaye ana ball position na ball territory. Mchezaji ambaye akiwa hana mpira anajua mpira ukinifikia nitaupeleka wapi. Kina Muda na mwenzie Sure Boy wao wakiwa na mpira ndio unaona wanacheza vipi au kwenye kukaba. Lakini mchezaji kama Aziz Ki akiwa hana mpira anajua mpira ukinifikia hapa natakiwa niupeleke sehemu gani na kwa muda gani na kwa usahihi upi. Kwa hiyo kipindi cha kwanza tulimkosa mtu kama Aziz Ki. That's why unaona tulicheza kwenye eneo la Ruvu Shooting, Ruvu Shooting hata mmoja haja hata kuja. Yaani walikuwa hata hawana plan B ya counter attack. Kwa hiyo alivyoingia Stefano Azizi kidogo ndo mpira ukaanza kuchangamka, pasi zile za penetration tunaziona, kona zilikuwa zinatokea za kutosha, fouls nyingi. Kwa hiyo tulikosa mtu mwenye ball position na ball territory kwa wakati mmoja kwa muda mrefu ndani ya kiwanja mpaka alipoingia Aziz Ki mpira ukachangamka. So na imani kama angekuwa Aziz Ki kuanzia kipindi cha kwanza tungepata magoli mengi, lakini kwa goli tuliloshinda na point 3 tulizopata bado zinanitia mashaka kuelekea klabu bingwa. Kombe la shirikisho hilo, maana unaweza kusema klabu bingwa huko nje wakakuvamia. Kombe la shirikisho barani Afrika, maana mimi nikishasikia CAF, jambo la CAF halijawahi kuwa dogo. CAF ni CAF. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wa struggle, tunajua dirisha la usajili limefungwa, wa motivate wachezaji warudi mchezoni. Title contender unacheza na mtu wa mwisho kwenye msimamo wa ligi, unamchezea mpira ule kama yani mpira wa leo unajua ulikuwa hauna vision.
Mtani wako alimtia saba, alimtia saba mtani wako.
Hujui goli linatokea wapi. Ya, unajua siku hazifanani, approach ya wachezaji kwenda kwenye game nyingine.
Umecheza naye leo.
Wa Ruvu Shooting wale ukiwaambia wacheze na TP Mazembe watatoa jasho lao lote kiwanjani. Kwa labda maybe wakiwaona Simba wanachukulia ni next level, au siku ya mechi ya Simba wanaamkaga kivingine. Lakini Ruvu Shooting wajai tupa mechi nyepesi. Kuanzia msimu kama unakumbuka ule wa 2021 3-2, msimu unaua hapo mpaka mechi ile anaumia Yakuba. Mechi ya Kigoma wamepata kabisa na goli, sema ndo Mungu alisaidia, mwamuzi akasema ni offside. Kwa hiyo Yanga na Ruvu Shooting last year mechi ya kwanza ya mzunguko wa ligi 2-1, umeona mazingira ya magoli yetu tuliyopata ni kwa shida shida. Kapiga Lomalisa cross, Mwamnyeto sijui alitokea wapi akafunga magoli. Kwa hiyo Ruvu Shooting when it comes to Yanga huwa wanakaza sana. Kwa hiyo ukiniambia kwa sababu walishinda kwa Simba 7, Yanga expect tu wafunge 5 kuendelea, inakuwa ni uongo. Approach zinatofautiana, siku zinatofautiana.
Katika wachezaji wawili ambao Yanga waliwasajili dirisha dogo, Mudathiri Yahaya pamoja na Kennedy Musonda, ni yupi ambaye mpaka sasa hivi amekushawishi na kuona huyu kweli anacho kile kiwango cha kucheza na timu ya wananchi?
Mudathiri amenishawishi kwa sababu amenishawishi kwenye mazingira gani? Kaja kwenye timu regular starter wa timu ambao week out week in anakuwa yuko mchezoni, Khalid Aucho anamkuta yupo. Kwanza anaanza kibarua cha kwanza kule Mapinduzi, anaonyesha brilliant performance, anakuja hapa Aucho yuko na injuries, anacheza mchezo mzuri, huoni ile miss ya kumiss Aucho, anakaba, anacheza mpira mzuri. Kwa hiyo yani kwenye kati ya Musonda na Mudathiri kwa mpaka saizi walichotuofa kiwanjani, so far Kennedy kacheza dakika chache pia huwezi ukamjaji kiivo, lakini I will pick Muda kwa sababu Muda amenisaidia kama mshabiki kwenye timu yangu kupata matokeo, alikuwa anazima mashambulizi ya timu pinzani, so Muda anakuwa ni favorite kuliko Kennedy Musonda.
Kwa hiyo wewe unamchagua Mudathiri.
Kwa sasa hizi mpaka sasa hizi kwa viwango vyao nitatembea na Mudathiri Yahya kwa sababu Mudathiri Yahya ameshanionyesha kitu anacho mguuni. Kennedy Musonda maybe akipata dakika za kuendelea kucheza atani prove zaidi, lakini kwa Kennedy Musonda kama anashindania namba na Fiston Kalala Mayele ana kazi kubwa sana, kubwa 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 sana.
Yaani wana kazi kubwa sana. Striker ambaye atasajiliwa sasa hizi Yanga au ambao wapo Yanga sasa hizi lazima wawe na joto lile la Mayele. Kwa sababu Mayele tayari asha prove, ni ngumu kuambia wana Yanga sasa hizi Mayele akae nje, kuna striker mpya. Kwa hiyo Musonda inabidi amlipe mwalimu sasa hizi anavyompa nafasi. Kama leo mwalimu hajaamua kwenda kabisa na Tuisila Kisinda, huu ndo muda wa Musonda alikuwa aonyeshe jambo.
Kwa maana hiyo ni kwamba unaona kabisa Yanga haichezi vile ambavyo nyie mmeizoea.
Kwa leo Yanga haijacheza vile nilivyoizoea. Kwa sababu tuna mpira muda wote. Una mpira unafanya nini? Avoid back pass. Ruvu Shooting wote wako eneo lako. Unapigaje back pass? Una winga kama Jezi Moloko, winga international, ni proven winga. Autegemea atakosa ile clear chance kama aliyokosa. Kwa hiyo wameni disappoint. Mpira wamecheza kwa sababu hata ukienda kuangalia kwenye ball position, obvious Yanga atakuwa amemwacha Ruvu Shooting mbali. Lakini amecheza mpira gani? Zilikuwa ni forward pass au ni backward pass? Kwa hiyo mimi mpira wa leo Yanga hata kama wamecheza kwa kiwango gani haukunivutia, haukuwa mpira wa ushindani. Tena ukiangalia sasa hizi tuna karibu, kwa sababu unasikia tarehe 3 tunaenda Tunisia kwa ajili ya mashindano ya Confederation. Hainipi bado ile real picture tutachokutana nacho. Yaani sasa hizi mimi bado nawaza hii team vipi tukienda huko shirikisho itakuwaje? Maana Ruvu Shooting hao ni wa mwisho brother, mpira tuliocheza hauridhishi. Unacheza na mtu wa mwisho kwenye ligi ya NBC, unacheza mpira huo. Ukikutana na TP Englebert Mazembe, ukikutana na timu kama hizo tulizopangiwa nazo, kwa hiyo bado engineer na kazi kubwa sana kwenye ile timu kuelekea kwenye matumaini tuliokuwa nayo kimataifa.
Hii haikupi mashaka hata kwenye ligi kuona labda mechi zijazo za mikoani zinaweza zikakupa changamoto pia za kupoteza baada ya kuona hichi ambacho umekiona kwenye mechi mbili ambazo Yanga amecheza nyumbani kwake.
Hapana, sikioni kwa sababu kwenye timu yangu kuna winning mentality. Ndio maana nakwambia leo nisilaumu sana kwa sababu sijui wachezaji wa Yanga wameamkaje, approach ya mwalimu ilikuwaje. Lakini kusema eti itanipa shida, haitanipa shida kwa sababu niko near to winning champion, kutetea taji langu la ligi kuu ya NBC. Mpinzani wangu wa karibu pia najua kuna siku tu ataangusha. Kwa hiyo mimi hata inipi hofu hata kama nitaangusha mechi moja, najua bado mpinzani wangu wa karibu ambaye namudu bado sijacheza naye na pointi zangu pale. Kwa hiyo bado nita reduce ile kasi ya aliyokuwa nyuma yangu kunifuatia kwa ajili ya kucompete kwenye title race. Kwa hiyo yani sioni dalili ya Yanga huku ndani, ila ninachohofia ni kwenye CAF, kwenye Confederation. Humu ndani mimi nilishamaliza kwa sababu next match inakuja ni dhidi ya Namungo tarehe 31. Namungo atapasuka. Mechi inayokuja sisi tutacheza na nani? Mpaka tutapocheza na mtani atapasuka. Kwa hiyo obvious ni wao wenyewe tu kuamua wapoteze hapo katikati, waje wanipigie gorilla heshima kwenye mechi yetu, au wenyewe waendelee kukaza na mimi nikaze, waje nitangazie ubingwa kwenye mechi yao hivyo.
Mayele unamuonaje kwenye mechi hizi mbili? Anaonekana kama hana ile furaha ambayo kama alikuwa nayo siku zote, ule moto kama umeanza umepungua hivi. Mayele kama baada ya Kennedy Musonda kuja, sema kama moto amepunguza hivi, kuona hayuko sawa kivile.
Sijaona kama Mayele moto umepungua kwa sababu last match amefunga goli. Lakini bado inaniaminisha mabeki wa Ruvu Shooting ni wazuri kwa kumkaba Mayele. Kwa sababu mpaka saa hizi nimefanya analysis kidogo, Mayele mpaka saa hizi timu ambayo hajaifunga ni Ruvu Shooting. Kwa hiyo mechi ya leo bado wameendeleza mabeki wa Ruvu Shooting kujua jinsi ya kudeal na Mayele. Ila kuniambia Mayele kwamba morali imeshuka au nini, no, ni uongo. Kwa sababu Mayele huyo hajawahi kuwafunga Ruvu Shooting. Lakini kinachonishangaza zaidi, klasi ya Fiston Kalala Mayele, ile chance aliyokosa kutoka kwa Juma Shabani, yani bado nafikiria au possible amemisi pale. Lakini kusema kwamba ameshuka kiwango, Mayele hata akishuka kiwango unamjua. Afungi mechi 3 4, lakini akija akizinduka kwenye mechi 3 4 anapiga goli 7. Kwa hiyo siwezi nikasema kiwango kimeshuka, ila ni hakuwa na mchezo mzuri kupata bao.
Kwamba mwalimu